Oje, bana, kama utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnacheza na mitandao, natumaini utakuwa umeshaiona ile interview ambayo amesikika bwana Chid Benz akiwalaumu watu wa Clouds Media kwa kwenda kumuoji mama yake mzazi. Kama Chid Benz akawa amemind sana, yani kamind sio kidogo yani. Nimeiona kwa Manara TV ndo wamefanya hicho kitu, wameenda kumuoji bwana Chid Benz. Chid Benz ndo akaanza kufunguka kuhusiana na media hiyo ya Clouds kwenda kumuoji mama yake. Inaonekana Chid Benz kama hajapendezwa nayo hata kidogo. Msikie hapa.
Inaongoza nafikiri kwa kumpigia simu mama yangu mzazi na kumfanyia interview mama yangu mzazi. Hawa mama zetu wamechanganyikiwa kiasi kwamba watu wengine hawajui wako katika dunia gani. Unapomfuata mama yangu mzazi bila kunipigia mimi Chidi simu, manake nini? Mimi ambaye ndo msanii mwenyewe, mimi maneno hayo nimemwambia mama yangu mzazi. Je, wao Clouds wajifikirie, aliyehusika, aliyeenda, aliyeshoot, aliye kamera, aliyemoja, aliyefanya nini, akae ajifikirie kweli, how do you feel? Hujampigia msanii mwenyewe ambaye mnakwenda kumzungumzia. Vipi unajuaje? Kama mimi sitaki kwanza watu kwenda kwa mama yangu, yaani sitaki waone anakoishi, kochi lake, jiko lake, sebule, maisha yake, gauni lake, anapovaa, maisha. Yaani kwa kifupi sitaki mtu yoyote ajue kuhusu mamangu. Kama ana upungufu saa zingine wa akili, labda anakuwa yuko okay. Kama kuna vitu anavyoongea ambavyo yeye hajui anavyoviongea kwenye muziki, lakini mimi ninavyovijua, yeye ataviongea. Kama ataropoka, kama ataongea kitu kibaya, mimi vipi mancharaziaje? Wao vipi? Mama zao wako wapi? Naomba wajifikirie. Saa zingine hiyo kutafuta content wanaohisi mnatufua nguo. Mnatufua nguo. Mimi siongei na mamangu sasa. Hichi kipindi chote nasubiri niende kuna naye face to face. Mama vipi? Kwa nini usiwaambie asante habari zenu? Nani Clouds asante. Subirini. Rashidi vipi? Wamekuja Clouds hapo wanataka wanioji. Kuhusu nini mama? Kuhusu ile ile, okay, ongea. Vipi kama mama yangu labda mimi nimemficha na mwanamke wangu anaitwa Sikitu. Hapo mama yangu labda ajua na mwanamke wangu anaitwa labda Majani. Ama sijui Maua. Vipi mama akisema pale, mama unajua mke wake Maua. Vipi kwa Sikitu huku? Akiniambia bwana, mbona mama amesema hata mke wako Maua anaongea naye. Vipi manigongesha mapenzi, manigongesha biashara, manigongesha maisha, manigongesha biashara. Alafu nyinyi faida yenu nyinyi, mimi nipigia wapi? Na hii sio mara ya kwanza.
Kwa ni kitu ambacho hutaki.
Kwa hiyo hapa mimi sishindani. Hii naiongea very serious. Redio washampigia mamangu mara kadhaa. Haya, hiyo mnaenda mnamrekodi. Ni nani Kabaya tena ndio mmoja naye tena.
Shajara uliofanya naye interview wewe.
No, nani Shajara?
Yule uliofanya naye interview mara ya kwanza.
Kabaya. Hana adabu. Hana adabu. Kwa sababu Anita na mimi nikamhoji mama yake mzazi. Hana adabu. Na alifikiria hilo, nimesema mamangu mimi ndo namjua. Why usinipigie msanii kwanza? Unaona kumhoji yule ana wimbo. Mama Benz ana single. Ana video. Mama Benz ana nini? Why usimpigie msanii mwenyewe kwanza? Bana vipi bwana Chidi? Poa, shwari shwari. Bana tunaenda kumhoji mama. Ah, ni msiende sasa hivi yuko sawa. Sasa hivi yuko sawa.
Really.
Sasa hivi msiende, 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 msiende. Sasa hivi anachanganyikiwa, kuna maisha hapa kidogo sio mazuri, kuna vitu hapa vinaenda sio vizuri.
Nakuelewa Chidi.
Kwa mama hapa najua atakaanga tu. Yeye atachukua samaki atawakaanga na sukari. Umeona bwana? Tafadhali tafadhali msiende jamani, msiende na kuombeni. Alafu pia nyumbani kule kuna nani ukuta ulianguka. Ule ukuta ni sitaki watu waone. Hivi nani najitahidi kweli kutafuta hela hapa, nikaweke ukuta mwingine pale. Alafu kuna jiko pia lilimuunguza mkono kaungua. Yaani tafadhali, yani kuna matatizo mengi sana. Msiende.
Nakuelewa Chidi.
Nyie mnaenda kama nani? Why msimpigie msanii mwenyewe kwanza? Alafu huyu alimoji mamangu mzazi bila kunipigia mimi, naomba na mimi anipigie simu nikamhoji mamake.
Bana, huyo ni Chid Benz, big shout out to Manara TV ambao wao ndo walikuwa wanamhoji bwana Chid Benz, na mwisho wa siku kafunguka mambo kibao kuhusiana na ile interview ambayo walienda kumhoji mamake mzazi. Mamake mzazi naye akawa anajieleza mambo kibao. Chidi anasema atamalizana na mamake kwenda kumuuliza pia, kwa nini hukunipigia simu mama kuniambia kuna watu wa media wamekuja kunioji, kwa nini hukufanya hivyo mama? Chidi kama hajapendezwa nalo hilo jambo. All in all, tunaishi nao ni ngoma ya Chid Benz mpya ambayo ameifanya na bwana Diamond Platnumz.